Mada yetu inafanana kabisa na mada tulizungumza jana, tukiwa tunazungumza hapa ufaulu katika shule ya Kata ambayo ilikuwa ni shule yenye wanafunzi 613, ambapo wanafunzi 50 wakiwa wamefaulu kwa ufaulu wa daraja la kwanza kwa maana division 1, na wale wengine 13 katika division 2, hivyo kufanya wanafunzi wote kufaulu. Hii kumbuka tunazungumzia na shule ya Kata ambapo mara nyingi tunaona ufaulu huo unakuwa katika zile shule za taasisi mbalimbali za kidini na zile ambavyo zinamilikiwa na watu binafsi na baadaye shule za serikali zikifuata. Lakini sasa kuna mabadiliko makubwa, mapinduzi makubwa kabisa katika shule za kata. Tuko nao hapa mezani tukizungumza nao kwa kina, kutupatia uzoefu wao, kwa nini wanafanikiwa japokuwa wanakuwa wanakabiliwa na changamoto mbalimbali, na wamekiri kwamba changamoto kwao huzibadili na kuwa fursa na hatimaye kukubaliana kimsingi katika ambao wanazungumza pamoja mezani na hatimaye kufikia malengo ya serikali iliyowekwa, malengo ya wanafunzi, ya wazazi na taifa kwa ujumla wake, kwa maana watoto wanapata elimu bila kukutana na vikwazo mbalimbali. Lakini leo hii tunakwenda kuzungumzia bado katika mada hiyo hiyo, tunajikita kuzungumzia ubora. Mada yetu tunazungumzia leo ubora wa elimu na mbinu za ufundishaji. Ya, ubora wa elimu na mbinu za ufundishaji. Ikubalike ama izingatiwe kwamba ili tuzungumzie, ili tupate elimu bora lazima kuwa kuna mbinu sahihi za ufundishaji. Na shule nyingi ambazo zinaonekana zinafanya vizuri ni zile shule ambazo kwanza unatakiwa ufike mwanafunzi achukue fomu za kusajili, hali kadhalika baada hapo aende kwenye mitihani mbalimbali aweze kuwachuja, na baadaye shule husika huchukua wanafunzi wale ambao wamefaulu vizuri, yani wenye viwango vya juu, na wale ambao wana viwango vya chini basi wanaonekana kwamba hawafai. Hivyo basi shule husika inakuwa inashughulika na wanafunzi wenye uwezo mkubwa na wale ambao wana uwezo chini, kwa maana kwamba slow learners. Walimu sisi tunajua tuna walimu wanafunzi aina tatu, wale quick learner, slow learner, middle learners wanavyokwenda. Lakini leo hii tunaenda kuzungumzia upande mwingine kabisa tofauti na mwalimu hapa, mwalimu mkuu yeye anatoka
White Lake.
Westlake Secondary School. Yeye anaitwa Othniel Mkande, ni mwalimu huyu. Shule yao wenyewe inajikita kuchukua wanafunzi wenye uwezo mdogo, slow learners. Inakuwa namna gani hapa? Unaangalia vipi ubora? Tunaamini kabisa kwamba ili shule yako ina uwezo mkubwa kabisa, ni vema ichukue wanafunzi wenye uwezo mkubwa, lakini wenyewe ni tofauti. Wanasema sisi tunalenga kuchukua wanafunzi wenye uwezo mdogo. Inaweza kama ajabu hapa leo hii katika biashara, shule nyingi ama huduma nyingi za elimu sasa hivi kwa biashara lazima zifanye nini? Ni lazima zihakikishe kwamba wanafaulu wanafunzi, ndio waionekane ni shule bora. Lakini tunataka kufahamu wanafanya namna gani hapa. Wiki iliyopita siku ya Ijumaa kama sitakosea, nilikuwa na mzee Mkinga Galvas, bila shaka anasikiza kipindi asubuhi ya leo. Tulikuwa tunajikita kuzungumzia hapa vitu gani vinapelekea watu hata kugushi vyeti, ikiwezekana kufikia katika hatua mbalimbali. Akaja na wazo tofauti kabisa juu ya namna gani wizara hii ya elimu hiyo na kupata kwamba wizara hii igawanywe ili kuwezekana kushughulikia hizi elimu. Tuzungumza kwa kina namna gani walimu, ufundishaji na kadhalika. Leo hii ndio mwalimu ambaye ana uzoefu, anatupatia uzoefu wake, kwa nini wao wamejikita kuchukua wanafunzi wenye uwezo mdogo ambao kimsingi ni wako wengi sana, na wale genius ama wale wa aina fulani wanakuwa ni wachache zaidi. Lakini baadaye nitajikita kuzungumza, nimevutiwa na gazeti la Uhuru katika ukurasa wa kwanza. Kuna habari kubwa kabisa ambayo imebeba vichwa vya habari katika magazeti mengi siku ya leo juu ya mzee wetu Aboud Jumbe akiwa amezikwa. Hiyo nafurahi kupata taarifa hii na Mungu amrehemu, lakini ilionifanya ni concentrate ni vyeti 690 vya gushiwa vya naswa. Hapa wanaotuhumiwa kuhusika ni askari wa jeshi la wananchi, wauguzi wahusishwa na mtandao. Hii mwalimu itanisaidia kuzungumza ni aina gani ya hawa watu walikuwa, nini sababu kubwa. Tunazungumza kama walimu, tunazungumza kama sisi wataalamu wa swala la kugushi na nini. Sisi ni walimu, tunazungumza kama walimu. Karibu sana kwenye mada.
Nashukuru sana.
Tunazungumzia ubora wa elimu na mbinu za ufundishaji.
Naam.
Naomba nisaidie hili, katika shule yako mnajikita vipi kuhakikisha kwamba mnapokea wanafunzi wa uwezo mdogo, mnashughulika nao vipi mpaka apate matokeo yaliyo bora? Karibu.
Ya, nashukuru sana mwalimu wenzangu.
Asante.
Ya, ni kweli ukiangalia mfumo wa elimu hapa nchini, hususan hata shule za serikali, zinaangalia watoto wenye nacho, wale wenye uwezo. Na ndio maana darasa la 7 tunachuja wale wenye ufaulu mkubwa wanaendelea, wasio na ufaulu wanaachwa.
Ndio.
Na shule za serikali za private nazo zimeiga mtindo huo huo.
Lakini ukiangalia zilizo nyingi sasa zinaangalia tu wale ambao ni cream. Na serikali ilikuwa inafanya, tulikuwa na shule ambazo zinachukua watoto wenye ufaulu wa hali ya juu, shule tunazijua zilikuwa zinafanya vizuri sana. Lakini sasa hivi unakuta kama zinashuka kwa sababu sekta binafsi na yenyewe imechukua hatamu sasa. Inakuwa ikiwavizia wale watoto wenye uwezo na kadhalika. Lakini kwangu mimi binafsi kama mwalimu nilikuwa na wazo kwamba kama mimi ni mwalimu lazima nishughulike na wagonjwa. Kama mimi ni daktari nishughulike na mgonjwa. Siwezi kushughulika na mtu ambaye haumwi.
Hushughuliki na mwenye afya.
Siwezi kushughulika na mwenye afya. Mtu haumwi anakuambia nipige sindano daktari, nafikiri inaweza ikawa ni kituko. Shughulika na wagonjwa. Na shule yangu mimi tangu mwaka 2013 nilikuwa nasema ni shule ya rufaa. Ni wale tu walioshindikana mahali kwingine ndio nilikuwa nawachukua. Kwa hiyo interview yangu ilikuwa ni kwamba unapofanya interview, unapofeli ndio una qualify kujiunga. Watu wengi walikuwa na mtazamo wakafikiri labda ni shule ya vichaa, wale kila mmoja alikuwa na maneno anayoyasema. Lakini ukweli ni kwamba ukiangalia matokeo ya mwaka jana, ufaulu ni 100%.
Kwa level gani hiyo naizungumza?
Niko na form 1 mpaka form 6.
Wote hao waliingia katika ufaulu wa chini.
Wote waliingia kwa ufaulu wa chini. Hata mwaka jana kidato cha 4, hakuna aliyekuja pale akijinadi kwamba ni mzima, ana uwezo mzuri wa kitaaluma. Na wote wamefaulu kwa 100%. Ukiona ambaye hajafikia vigezo, labda ana tatizo la kinidhamu au hakubaliani na taratibu zilizoko pale. Maana pale na penyewe kuna utaratibu wake. Kwamba pamoja na kwamba tunachukua watu wa namna hii, lakini kuna ABC lazima zifuatwe. Na ukiangalia dira ya elimu inatoa mlango kwa kila Mtanzania aelimike, apate study, you know? Lakini pia ukiangalia na dhima yenyewe, jukumu la wizara ni kufanya utafiti, lakini ni kuhakikisha kwamba wanabaini vipaji. Lakini je, tunachukua vipaji vya aina gani? Watu wengi, shule nyingi zinaangalia tu wale ambao wana uwezo kitaaluma darasani. Kuna msomi mmoja anaitwa Les Brown alisema mtu mmoja akikwambia huwezi, wanatakiwa watu wengine 17 kuondoa ile sumu kichwani. Na ndicho kinachoathiri wanafunzi wengi. Sasa vipo vipaji ambavyo huvioni kwa siku moja, lazima uvilee, ukae nao na nini, ndio unakuja kuvigundua. Na hata Ben Carson, huyu daktari bingwa wa Marekani, alikuwa ni mmoja wapo wa slow learners. Anasema kwenye vitabu vyake kwamba alikuwa ni mtoto wa mwisho darasani, lakini kilichomuokoa ni ule kupewa moyo na kuwa na muda naye wa kujadiliana naye, kumshauri, kufanya counseling wazazi pamoja na walimu. Lakini ukisoma kitabu chake kile cha Think Big, anasema kitu kilichomsaidia ni kujua spelling za agriculture. Anasema darasani kulikuwa na mtoto mmoja alikuwa na akili sana. Alivyonyosha mkono, yeye hakuwa na haja ya kunyosha mkono, maana alikuwa anajua yeye hana uwezo. Lakini akawa anaandika spelling chini chini. Mwenye akili alivyozisema zile spelling akaona zinafanana za kwake. Ilikuwa ni hatua yake moja ya kutoka. Ndio kitu tunachokikosea mashuleni. Unakuta walimu wanaangalia tu wale wenye nao, wakinyosha mkono wale wengine unaachana nao. Nataka niwahakikishie wanafunzi hawa ambao ni slow learners wana vipaji ambavyo havionekani. Na kwa sababu walimu wengi tuna haraka, hatuwezi kuvivumbua. Na lengo la serikali ni kuvumbua vipaji. Kwa hiyo mimi nikawa nimeanzisha kitu kama hicho na nimepata mafanikio makubwa sana. Si lazima tu ukachukua kwa learners. Wako watu unaweza ukashughulika nao. Na kama mwalimu kweli, mwalimu uliofuzu, hatuwezi kuacha watu wa namna hii. Kwa hiyo nadhani nikuhakikishie sasa mada yetu tunasema ubora wa elimu na mbinu za ufundishaji. Hapa ndipo utakapomjua mwalimu mzuri ni nani. Na mimi huwa nasema baada ya muda mfupi wazo hili wizara itaelewa vizuri, kwa sababu nina katika kusukuma maendeleo ya elimu katika nchi yangu na uhakika najivunia na mafanikio nilionayo. Hakuna kitu ninachokipenda kama kuona mtoto anaenda A level, anapata division 1, anapata division 2, ambaye alichujwa kwenye mashule mengine kwamba hana uwezo. Kwa maana nyingine kama vile akaendesha mkokoteni au akauze pipa barabarani. Lakini kwangu mimi najiona fahari sana. Na wao wana moyo kweli kweli, wana ari mpya. Hata vyuo vikuu huko najua wanatesa sana. Watu ambao walikuwa ndoto zao kidogo zipotee. Sasa inawezekana ni shule moja ama shule mbili, lakini kama tunaweza tukaiga utaratibu huu, nataka niwahakikishie wapo watoto wenye vipaji ambao tunawacha mtaani, na hata hawa vibaka mara nyingi nasema wanaotuibia mifukoni bila hata kujua mkono umeingia. Ni vipaji vile. Vingewekwa shuleni huenda tungeziba mianya yote ya wizi mitaani huko. Hawa wenye vipaji
Wanasema number don't lie, namba takwimu hazidanganyi. Naomba nisaidie katika wanafunzi wako kidato cha sita, katika mtihani uliopita ulikuwa na wanafunzi wangapi na ufaulu uko vipi?
Naam, mimi mwaka 2013 nilikuwa na mwanafunzi mmoja.
Ndio.
Mwaka 2014 alikuwa mtoto mmoja.
Unajua nilipoanzisha hii sera rasmi mwaka 2013 hakuwa na mtu aliyekuwa na interest ya kujiunga pale. Kwa hiyo mojawapo wa huyu mtoto ambaye nilikuwa naye kidato cha tano ni yule ambaye alifeli form 4 akarudia pale shuleni kwangu akapata division 2. Wakati anatafuta shule sasa, mzazi akamwambia hapo hapo utoki. Kwa hiyo nikawa na mwanafunzi mmoja tu aliyemaliza kidato cha sita ambaye alipata division 2. Sasa hivi yuko chuo kikuu anachukua sheria Tumaini University. Kwa hiyo mwaka jana wametoka wawili, wanafunzi wawili ambao wote wamefaulu vizuri division 2 na division 3, watoto ambao almost walikuwa wamekatisha tamaa kwamba hawezi.
Kwa division na
Mwaka huu ndio na wanafunzi wengi baada ya hilo toleo sasa, kwamba kumbe hata yule ambaye anaonekana mbumbumbu kumbe wanatoka ya, lakini vijana wao ni wazuri.
Kilaza, wana jina lao siku hizi maarufu Vilaza.
Hata ukiwafanyia interview utashangaa sana kwamba maneno ambayo walikuwa wamepewa nyuma ni tofauti. Hata ukimfananisha na mtoto mwenye kipaji maalum utaona tofauti yao.
Mwaka huu ulikuwa na wanafunzi wangapi?
Mwaka huu nina na form 6 20.
20.
Yeah.
Ndio wamegraduate.
Of course ndio wataka graduate mwaka huu, mwaka kesho I mean.
Ndio.
Lakini mwaka huu wametoka walikuwa wawili.
Okay.
Ya, kwa toleo la kwanza alikuwa mmoja, toleo la pili wametoka wawili.
Si kwa sababu labda idadi ndogo ya wanafunzi mka concentrate nao kwamba hampepesi kulia na kushoto ni hao watu wawili mbele yako.
Oh, hapana.
Ni kama penalty vile kwamba lazima nishinde hapa.
Hapana, wala hamna cha penalty. Lakini unaweza tu kaangalia mwamko wa mtoto mwenyewe kukaa mwenyewe darasani inakuwaje. Hata ingekuwa ni wewe ndugu yangu mwalimu, nafikiri ungehama mapema sana. Kwani mpaka mtu ajue ile dhana ya shule na sera ya shule ni nini. Kwa hiyo ni ule moyo tu kwamba kumbe hapa natoka. Ile imani ile hakutaka wanafunzi hawaangalii tu kwa wangapi darasani. Wanachojua ni kwamba nikifika hapa tuna sera inaitwa zero to hero. Unakuja pale hujui, unatoka ukiwa shujaa. Ndio sera yangu ya shule. Nataka niwahakikishie inafanya kazi kweli kweli. Na anajiandaa kuvunja rekodi ya taifa muda si mrefu. Ndio kila mwaka anavunja rekodi. Maana mimi naona kama kila mwaka anavunja rekodi. Maana unifananishe na shule zingine ambayo wenyewe wanatafuta cream. Mimi niko upande mwingine tofauti, lakini bado ninakimbizana nao. Sasa hivi labda tu niseme shule imepanuka sasa, imekuwa kubwa. Kwa hiyo ninachanganya sasa.
Naomba unisaidie kitu kimoja hapa tunapozungumzia swala la elimu. Kuna vitu vingi sana vya kuzingatia hapa. Mbinu ya ufundishaji ndio inamfanya mwanafunzi aweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Umezungumzia zero to hero. Kwa maana kuna wanafunzi wengine wanashindwa. Naomba uniambie vitu gani ambavyo hata kama darasa hili limechukua wanafunzi tofauti tofauti bila kuwachuja, vitu gani unadhani vinamuathiri mwanafunzi katika tendo zima la kujifunza?
Naam, mojawapo ya kitu ambacho kinamwathiri mtoto kwa tafiti mimi niliyoifanya, kwanza ni desturi na mila zetu wenyewe.
Ndio.
Unajua Waafrika sisi tuna shida moja. Wazazi wa Kiafrika walio wengi hawawapi watoto wao matumaini moyo. Na ndio maana unakuta mtoto akipata maksi ndogo ni viboko na mangumi na mateke. Ni vigumu sana mtoto huyu kufika hatua na kujifunza kitu gani amekosea. Lakini tunataka tu maksi kubwa, maendeleo makubwa, lakini mtoto anapoanzia chini hakuna ambaye ana interest na. Kwa hiyo pale tunawapa sumu moja kwa moja. Na ndio maana nasema baba akishasema akili huna, na bahati mbaya ukakutana na mwalimu akakwambia hivyo akili wewe huna, yaani mtoto anasinzia ubongo kabisa.
Wanasema mdomo unaumba.
Ndicho kinachotokea. Sasa hii ni moja ya sumu moja mbaya sana. Sasa mimi ninachokifanya pale, kwa mfano mtoto anapopata interview anafanya anapata 0. Kwangu mimi namwambia ni namba moja nzuri ya kuanzia. Kwa hiyo anapata maelezo ambayo ni tofauti na yale ambayo aliyazoea. Akipata 5, mimi natoa zawadi. Na huwa mara nyingi nasema mtoto akizaliwa leo akitembea, sidhani kama mama atafurahi, anaweza akafaint, akazimia. Iweje leo mtoto akifanya mtihani utake 100? Learning is a process. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri anapoanza mtoto tunaanza kumpa matumaini pale pale. Watoto wakipata watu wenye hamasa namna hii, shule inakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo mimi ninachokifanya pale ni kwamba wengi waliokuja pale kwanza nakwambia nimeambiwa sina akili, mwalimu anakupa story ya kuchujwa mashule matatu. Namwambia mimi ndio nilikuwa nakutafuta wewe. Hapa umefika. Kwa hiyo ni matumaini tu. Na kama mlezi, mtaalamu, unachoka, daktari unampima mgonjwa na unalia kwamba oh maskini mimi nafikiri operation wewe utaamka. Atakufa hata kabla hujamfanyia operation. Kwa lazima kuwe na matumaini, lakini kama wewe mtaalamu wa field yako Una matumaini ya, unajua serikali ilikuwa inasema dira ya wizara ni kujengea Watanzania mtazamo chanya kwa ajili ya kuleta maendeleo. Yaani mtazamo ukiwa chanya tu hakuna kinachoshindikana. Na sasa katika vipaji hivi ndio tutakapokuja kugundua kwamba anayepata hesabu 0 Kiswahili ana A. Kuna mwingine anaweza akapata English 0 lakini kwenye discipline ana A. Ipo idara inamfaa. Na mimi ndio maana nasema wakati mwingine tumekuwa tukiangalia vyeti, na ndio maana washangaa vyeti vinaibiwa. Unajua maana yake? Maana yake ni kwamba watu wanatafuta division 1. Lakini kumbe unachukua division 1 ambayo ni wezi. Adabu hawana. Unaacha watu ambao kumbe wangeelewa wana discipline lakini hawajapata mwelekezi. Yaani wahasibu, tunataka wahasibu ambao ni waaminifu, sio vyeti. Maana unaweza kupata cheti cha kuiba, cha kuibia taasisi. Ndio maana nasema elimu yetu lazima tuifanyie utaratibu mwingine. Tunaacha watu makini, tunaacha mainjinia, tunaacha madaktari, tukiangalia tu A. Lakini wakati